Mtazamaji wa Tanzania Kids Time TV, karibu kutazama vipindi vyetu mbalimbali ambavyo tunakuwa tunaviandaa vinavyohusu watoto, na leo tupo kwenye kituo cha Step Up Day Care Center kilichoko hapa Manispaa ya Morogoro, maeneo ya Sabasaba. Jina langu naitwa JohnKabambala, niko na HamadRashid, lakini ambatana nasi uweze kufuata kupata vile vitu ambavyo tunahitaji kujifunza kwa pamoja. Tutakupitisha kila darasa uweze kujionea mwenyewe. Karibu.
Wapenzi watazamaji, kwa majina naitwa Rachel Paulo, mimi ni mwalimu wa darasa la KG3B la baby class. Darasa hili linahusika na watoto kuanzia miaka 2 mpaka miaka 3. Karibuni sana mtuangalie katika kipindi chetu na namna tunavyowafundisha watoto wetu. Watoto wetu hawa ni wageni, ndo wamekuja, bado hata hawajatimiza mwezi, kwa hiyo bado vitu vingi hawajavijua, ndo tunaanza kuwaelekeza. Karibuni sana. Hello babies. Hello babies. Okay baby, we are going to count the number by kneeling down. Okay baby, touch your waist. Okay, start to count 1.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Hey, safi sana, vitoto vina sauti hivi. Okay baby, again, start again. 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Safi sana. Hello babies. Okay baby, 1, 1, 1 little Masai. 2, 2, 2 little Masai. 3, 3, 3 little Masai. 4, 4, 4 little Masai. 5, 5, 5 little Masai. 6, 6, 6 little Masai. 7, 7, 7 little Masai. 8, 8, 8 little Masai. 9, 9, 9 little Masai. 10, 10, 10 little Masai. Oh Masai, oh Masai, oh Masai, oh Masai, oh Masai, oh Masai. Okay, hello baby. Nataka mtoto akaniletee pale number 1. Dada Neema, nenda kaniletee number 1. 2. Ehe, number 2. Ehe, dada Karen kaniletee number 3. Number 3. Namba. Ah, mmeziona namba eh? Ehe, hii hapa number 1. Say number 1. Number 1. He, sauti hamna. Number 1. Number 1. Number 2. Number 2. Number 3. Number 3. Number 4. Number 4. Okay, wapenzi watazamaji, kama mlivyoona watoto wetu huwa wako makini kabisa wakati wanatusikiliza walimu wao tukiwaelekeza, na huwa wanakuwa na michezo mingine midogo midogo, ukimaliza kufundisha unawapa wanaendelea kucheza cheza. Kwa hiyo tunawaomba wazazi mjitahidi kuleta watoto hata kama ana umri wa mwaka mmoja na nusu, sisi tunawapokea, tunawapa malezi mazuri, chakula kizuri, wanalala pazuri. Karibuni sana katika shule yetu ya Step Up Daycare Center. Wakati tukiwapokea watoto wetu wanakuwa ni wadogo, kwa hiyo malezi yanakuwa ni kwa vitendo zaidi. Hapa huwa tunawaelekeza namna mtoto anavyokula, namna mtoto anavyosalimia, namna mtoto anavyojifunza kujitegemea. Mpaka hatua hii waliofikia hapa wanaweza kujitegemea. Mtoto anajua kabisa ratiba hii sasa hivi kinachofuatia ni hiki, ratiba hii kinachofuatia ni hiki, kutokana na mazoea tunayowazoezesha watoto wetu, maana tunawafundisha kwa vitendo zaidi. Kwa sasa hivi huwa tunadili sana na vitendo, lakini kuna wakati ikifika mwezi wa 6 wa 7 ule tukifunga tukifungua, wanakuwa tayari wameshakuwa na uwezo hata wa kushika penseli. Kwa hiyo wanaweza hata ukawaambia umba herufi kwa kuzungusha hivi, paka rangi, fanya hivi, wanaelekezeka. Yaani watoto huwa wanaelekezeka pale mwalimu anapoelekeza, yaani wanakuwa wanajua namna unavyowafundisha.
Wapenzi watazamaji, msichoke kufuatilia vipindi vyetu vya hapa shuleni kwetu, namna tunavyowalea watoto katika maadili mema. Karibuni sana. Bye.